Jumbe wetu unasema nguvu ya neno la Mungu. Fungua na mimi kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Manake neno lipo tangu zamani, naye neno alikuwa Mungu. Tunaposema kwa habari ya neno la Mungu, tunasema kwa habari ya Mungu mwenyewe. Kwa nini tunasema nguvu ya neno la Mungu au nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu? Tunapoiangalia hii nguvu ya neno la Mungu, tunaona uhai ndani yake. Tunaona kwamba aha, kumbe Mungu anaposema na mimi kupitia neno lake, ninauona uhai ndani ya lile neno. Maanake linafanya kazi, haijalishi umelisikia leo, haijalishi utalisikia kesho. Neno la Mungu lina nguvu ya ajabu mno kwenye maisha yetu kama tutalitumia na kuliruhusu lifanye kazi. Hili neno kumbe linaweza likapata nguvu tutakapoliruhusu lifanye kazi kwenye maisha yetu. Ukiliruhusu neno la Mungu lifanye kazi kwako, litafanya kazi, litapata nguvu ya kukusaidia. Mungu anapoliachilia neno lake halirudi kwake bure. Isaya anasema kwamba ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mungu atusaidie sana. Mungu anapoachilia neno lake, analiachilia kwa makusudi ya kutimiza mapenzi yake, ya kutimiza kile ambacho amekikusudia kwako. Kuna mambo ni mazito, pengine wewe hujawahi kukutana nayo, lakini yapo mambo mazito. Unajitahidi, yamkini umeomba sana, yamkini umefunga, umetoa sadaka, unamwambia Mungu nisaidie katika hili. Huo ni mfupa mkavu. Mwambie Bwana, nimelisikia neno lako ya kwamba mimi ni nabii wa maisha yangu na neno lako haliwezi kutanguka. Ndivyo Yesu alivyosema ya kwamba na maneno hayawezi kubadilishwa, hayawezi kutanguka, ya kwamba sisi tunaweza kutabiri kwa habari ya maisha yetu, tunaweza kutabiri kwa chochote kila ambacho tunakihitaji na tukaona matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Neno lina uwezo wa kuleta vitu vikatokea. Hili neno lina uwezo wa kuleta vitu vikatokea. Lina uwezo wa kubadili hali yoyote. Hali yoyote lina uwezo wa kubadili. Kama tu neno la wazazi linaweza kuleta athari kwenye maisha yako, liwe ni neno zuri au neno baya. Mzazi anaweza katamka baraka, zile baraka zikatokea kwako. Mzazi anaweza katamka kitu kibaya katokea kwako, kama hujakaa vizuri kwa Mungu. Je, si zaidi sana neno la Mungu? Jitamkie baraka juu ya maisha yako, kwa sababu ipo nguvu ndani ya neno la Mungu. Mwambie Mungu, ninatamka baraka kama mtumishi wako Yabesi alipougeuza ile huzuni, lile jina alilopewa la huzuni, akasema ninageuza, ninatamka baraka juu ya maisha yangu, sitalia tena kwa huzuni, maana Mungu umenibariki.